Beti, twende katika mapitio ya magazeti.
Katika magazeti kwa siku ya leo na magazeti Nipashe, Mwanga wa Jamii, gazeti la Mwananchi, gazeti la Champion, lakini pia gazeti la Mwanaspoti.
Mimi ninalo gazeti la Habari Leo, gwiji la habari, Tanzania Daima, sauti ya watu, gazeti la Mtanzania, Fikra Knifu na gazeti la Bingwa linaloandika habari za kimichezo.
Haya, naanza na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ambapo habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni Profesa Kabudi abanwa shambulizi la Lissu, wa Tanzania waishi Marekani walitaka majibu kuhusiana na sakata zima. Habari inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Majaliwa asema Watanzania wameielewa serikali. Habari ni katika ukurasa wa pili. Gharama mafuta zinavyotesa wananchi, habari ni katika ukurasa wa tatu. Na hatma kontena za Makonda Jumamosi, habari ni katika ukurasa wa tatu pia. Wananchi kugawiwa sukari iliyokamatwa. Maalim Seif ateta na madiwani Dar es Salaam, na taasisi yakabiliwa upungufu vipimo vya HIV, habari ni katika ukurasa wa 26. Katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Nipashe, habari kuu ni uongozi Simba Sports Club degree 500,000 yatangaza kuchaguana rasmi Novemba 3, wajumbe kulipa dash dash dash. Habari ni katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Nipashe. Lakini pia Zahera asema cheche Yanga, na Benzema ampiku Ronaldo, Lopetegui ataka atupie 40. Huu ndio ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti hili la Nipashe, ukiwa ni ukurasa wa mwisho.
Ninalo gazeti la Habari Leo, gwiji la habari, wameandika habari kuu iliyopewa uzito ni ile ajali iliyoua watu 6 wakiwemo watalii 4. Kichwa cha habari inasema ajali ya ua 6, wapo watalii 4. Habari kamili katika ukurasa wa pili, na katika picha inaonekana gari la watalii baada ya kugongana uso kwa uso na lori eneo la Mti Mmoja Nanja wilayani Monduli mkoani Arusha. Hii ni picha ya jana. Gari linaonekana limeharibika kweli kweli. Na habari nyingine iliyopewa uzito katika ukurasa mbele ikiendelea katika kurasa za ndani ni madiwani 8 wa Chadema Arusha wahamia CCM. Habari kamili katika ukurasa 3. Tanzania inaongoza Afrika Mashariki kwa uwekezaji. Habari kamili katika ukurasa 3 vile vile. Na baba asimulia jinsi mtoto wake alivyouawa na polisi, baada ya kusikitisha, katika ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo. Mtoto wa Lowassa mkubali Magufuli, habari kamili katika ukurasa wa 4. Na katika ukurasa wa mwisho habari za kimichezo, uchaguzi wa Simba ni Novemba 3. Habari kamili utaipata kwa kina katika ukurasa wa mwisho. Viingilio vyapungua Miss Tanzania. Bet. Viingilio vyapungua Miss Tanzania. Ilikuwa ngapi na sasa ni ngapi? Ulifahamu hiyo?
Hapana.
Aha. Shindano hilo litakalofanyika katika ukumbi wa Julius Nyerere Convention, viingilio vitakuwa shilingi 79,000 baada ya awali kuwa 150,000 VVIP. Kwa VIP ilikuwa ni shilingi 100,000, lakini sasa ni shilingi 50,000, wakati kawaida itakuwa 70,000. Ilikuwa 70,000 lakini kwa sasa itakuwa 30,000.
Vizuri.
Sawa sawa. Endelea kutoa fursa kwenda kujionea mambo atakavyokuwa katika Miss Tanzania mpya. Ni hayo katika Habari Leo.
Gazeti la Mwananchi, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo, wabunge 16 CCM kuchuana na Lowassa Monduli. Habari ni katika ukurasa wa 4. Tunaona hapa picha za William Olenasha, Sixtus Mapunda, Edwin Sanda, Catherine Magige, Dr. Godwin Mollel, Joseph Kasheku, Jitu Soni na Dr. Stephen Kiruswa. Habari yote inapatikana katika ukurasa wa 4. Majaliwa asema Tanzania inaongoza kwa uwekezaji Afrika Mashariki. Habari ni katika ukurasa wa pili. Na kauli ya Profesa Mwandosya yazua mjadala. Habari ni katika ukurasa wa 5. TRA yakataa kuuza bidhaa moja moja ndani ya makontena ya Makonda. Habari ni katika ukurasa wa 4.
Maiti iliyosuswa Mbeya bado kizungumkuti. Habari ni katika ukurasa wa 3. Katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mwananchi, habari kuu ni mapato ligi kuu kaa la moto. Simba yatoka kivingine uchaguzi mkuu. Na huu ndio ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti hili la Mwananchi. Huu ni ukurasa wa mwisho. Faraja.
Tanzania Daima, sauti ya watu, wanaendeleza sakata la kontena ya Makonda. Wameandika Po Makonda anachomokaje? Sakata la makontena la muibua Profesa Mwandosya. Mark Mwandosya aliandika katika ukurasa wake wa Twitter na imetengeneza mjadala mpya. Watalii wanne wafa ajalini. Habari hii kwa kina katika ukurasa wa 3. Mbunge Lema amwagia sifa mgombea Ukonga. Habari kamili katika ukurasa wa 5. Kangi awaonya walimu wanaochapa wanafunzi. Habari kamili katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Katika ukurasa wa mwisho unaoandika habari za kimichezo, kumekucha uchaguzi mkuu Simba mpya. Fomu za kugombea zaanza kutolewa, wanachama wahimizwa kujitokeza. Ron Davis ataja mwarobaini riadha Tanzania, na Stars yaendelea kuipigia hesabu The Cranes. Habari hii kwa kina katika ukurasa wa 23 gazeti la Tanzania Daima. Nande anasema maneno yenu yananipa nguvu. Ni yapi mazuri mabaya? Ukurasa mwisho unaonekana kwa sura hii katika gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, na ndivyo linavyoonekana kwa sura hii katika ukurasa wa mbele.
Gazeti la kimichezo la Championi, habari kuu ni Kagere amfunika Makambo kila kitu Bongo. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Mshahara Kagere ni milioni 12.5, Makambo ni milioni 4. Malipo nyumba Kagere ni shilingi milioni 8.1 kwa mwezi, Makambo ni shilingi zaidi sijui ni milioni 4 laki 5 au laki 5 laki 4 sijui.
Nini?
Aya, hivyo 4 kwa mwezi, kwa itakuwa milioni 4.5 kwa mwezi. Mabao Kagere ni mabao 9, Makambo ni mabao 8. Na dau la usajili Kagere ni milioni 120, Makambo ni milioni 20. Upo hapo eh? Samatta afunika kwa mshahara wa Bongo wanaocheza nje. Habari ni katika ukurasa wa ndani ambapo tunaona hapa Samatta ni shilingi milioni 94, Banda shilingi milioni 29.6, Ulimwengu ni milioni 18, Himid ni milioni 13.6, Msuva milioni 13.6. Mbona nimeamka nahesabu hela.
Hiyo ni nini? Mishahara?
Nasema naona nataja hela asubuhi asubuhi, sijaelewa vipi tutakutana na hela leo.
Hela za wachezaji hizo.
Lakini kuhesabu hesabu hela hivi asubuhi mtu akashangaa tukapata hela.
Inategemeana.
Wanyarwanda wamfungua akili Mkongo Yanga, na Makambo arejea kuipa ugumu Simba Sports Club. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Boko ndio basi na Taifa Stars. Habari ni katika ukurasa wa ndani, lakini pia katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Championi, habari kuu ni Alisson aomba msamaha Liverpool. Arsenal sasa wanapiga tu. Alichokisema Mourinho kuhusu Sanchez kujitoa Chile, habari ni katika ukurasa wa mwisho. Na Pep asema sitaki burudani Man City. Huu ndio ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti hili la Championi. Huu ni ukurasa wa mwisho.
Haya, Mtanzania Fikra ya Kinifu Jumatatu ya leo nalo limeendeleza sakata la makontena ya Makonda. Anasema makontena ya Makonda yamuibua Profesa Mwandosya, asema kauli yake haikumlenga mkuu huyo wa mkoa. Habari kamili katika ukurasa wa 4. Mwandosya alisema katika ukurasa wake wa Twitter Betty, kwamba mkubwa akikukosoa hadharani hatua unayofuata ni kujiuzuru, lakini anasema kwamba kauli yake haikumlenga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam.
Sinema ya madiwani yaendelea. Habari kamili katika ukurasa wa 5. Ni hayo katika ukurasa wa mbele, na katika ukurasa wa mwisho uchaguzi Simba ni Novemba 3, ndio habari iliyopewa uzito na ni hayo. Na ukurasa wa mwisho unaonekana kwa sura hii, na huu ndio ukurasa wa mbele wa gazeti la Mtanzania Fikra Yakinifu.
Gazeti la Mwanaspoti, habari kuu ni mmesikia huko Makambo Okwi mtambo wa noti wamo Kagere Ngoma na Mbelgiji wa Simba. Nimekwambia leo hela nyingi sana kwa kweli. Nahesabu hela nyingi sana asubuhi. Haya, uhamiaji ni
Anza kwa mpenzi wa timu fulani, chagua timu
hapana. Atakayeshinda ligi kuu ndio hivyo. Uhamiaji, umepata kusikia kwanza habari nilosema au bado hujaelewa? Wamesema mmesikia huko Makambo Okwi mtambo wa noti wamo Kagere Ngoma na Mbelgiji wa Simba. Uhamiaji ni milioni 130. Idara ya uhamiaji nchini nayo inavuta mkwanja mrefu kutoka klabu za ligi kuu bara kila msimu wa ligi. Alafu kazi ni shilingi milioni 88. Kiasi hiki cha pesa
kila mwaka.
hapo sasa sijajua.
Ndio maana yake ndio hiyo.
Kiasi hiki cha pesa kimekuwa kikivunwa kutoka kwenye klabu mbalimbali za ligi kuu bara, lakini pia TFF shilingi milioni 86. Shirikisho la soka Tanzania TFF nalo linazikamua klabu pesa ndefu kila msimu mpya wa ligi kuu nchini unapoanza, kwa kila msimu wa ligi kuu. Yanga shilingi milioni 42. Achana na hali mbaya ya uchumi, Yanga nayo kama kawaida inakamuliwa kimtindo mkwanja mrefu tu. Alafu Azam, hawa matajiri wa Chamazi nao wanatema pesa ya maana ambazo wangeweza kumwaga posho kwa mastaa wake. Na Simba shilingi milioni 50. Kwa Simba hii ya Mo Dewji inaweza isiwe ishu sana, lakini wanakamuliwa mkwanja mnene. Habari yote inapatikana katika ukurasa wa 8, mtazamaji wa gazeti hili la Mwanaspoti. Striker mpya wa Yanga Heritier Makambo ambaye ameibuka kuwa shujaa kwa mabingwa hao wa zamani msimu huu akiziba vyema pengo la Donald Ngoma. Habari inapatikana katika ukurasa wa ndani. Yaani kama huna sifa hizi Simba hugusi. Arsenal Man United za shinda, mahadhi ndio karudi mjue. Habari ni katika ukurasa wa pili. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mwanaspoti, habari kuu ni Arsenal Man U gari limewaka. Habari ni katika ukurasa wa mwisho ambapo ushindi Arsenal imeanza kuzoea ushindi baada ya kuondoka na pointi 3 kwenye mechi mbili mfululizo na kusahau machungu ya kuchapwa. Na kumbe Mourinho alimkataa Ronaldo mapema kabisa. Habari ni katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili la Mwanaspoti. Huu ndio ukurasa wa mwanzo mtazamaji, huu ukiwa ni ukurasa wa mwisho.
Haya, nimaliza na gazeti la Bingwa, gazeti la kimichezo hili. Habari kubwa ni Mbelgiji aiweka Yanga kiganjani, habari kamili katika ukurasa wa pili. Na kigogo Yanga azuiliwa hotelini kwa mara nyingine, Wallace Karia aokoa jahazi, habari kamili katika ukurasa wa 3. Ni ukurasa wa pili huwa gazeti la Bingwa. Uchaguzi Simba Mo Dewji kiulaini, ndivyo limeandika gazeti la Bingwa ukurasa wa pili. Habari hii ipo kwa kina. Salamba Kichuya wapewa big up, habari kamili katika ukurasa wa pili. Na kocha PSG amkingia kifua Mbappe, ndio habari iliyopewa uzito katika ukurasa huu wa kwanza. Habari hii ikiendelea katika ukurasa 23 na katika ukurasa wa mwisho na ni kicheko, Arsenal Man United za jikongoja ugenini, Tottenham kilio. Aha. Na Mbappe apotezea kadi nyekundu, ndio habari, baadhi ya habari zilizopewa uzito katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Bingwa ambalo linaonekana kwa sura hii katika ukurasa wa mwisho na likiwa na sura hii katika ukurasa wake mbele.
Nilikuwa na magazeti Nipashe, Mwanga wa Jamii, gazeti la Mwananchi, gazeti la Championi, lakini pia gazeti la Mwanaspoti.
Nami nimekuwa na gazeti la Habari Leo, Tanzania Daima, Sauti ya Watu, Mtanzania, Fikra Kinifu na gazeti la Bingwa. Na tumefikia mwisho wa mapitio ya magazeti.